Sasa unakubali vipi kijana mgeni kuwa karibu na mtu ambaye unayempenda?
Sitoweza kukubali tena ukaribu wao uendelee.
Kwa hiyo utafanya juu ya hili swala?
Lazima nifanye kitu.
Muda umefika sasa, itabidi ujitambue kuwa wewe ni nani.
Mbona sikuelewi Kivumbi?
Utanielewa tu.
Kimungu, nimekuja kukupa taarifa yule binti ambaye tunamfuatilia sio binadamu wa kawaida.
Kama sio binadamu wa kawaida atakuwa ni nani?
Yule binti nimemshuhudia kwa macho yangu akibadilika na kuwa nyoka.
Nililisi hilo. Sasa basi inabidi umfuatilie kwa ukaribu, kwa sababu Chite naona ameshindwa kufanya kazi yake vizuri.
Sawa Kimungu, kwa hilo halina shida. Naenda kumnyonya, nampa ujazo milimita 50, takuletea matokeo yakiwa mazuri.
Sawa, nakuamini. Nenda kafanya kazi yako ipasavyo.
Mwakalinga, vipi saizi hapa?
Chite, nimetoka kuonana na Kimungu. Na Kimungu amenigea majukumu kama alikugea wewe, kuwa nifuatilie binti mgeni. Lakini naona kama nina hofu hivi.
Mwakalinga, una hofu ya nini tena?
Chite, yule binti nimemuona kwa macho yangu akibadilika mwili wake na kuwa nyoka.
Mwakalinga, unataka kuniambia yule binti ni nyoka?
Ndio, ni nyoka. Na katika ile sehemu niliwaona walikuwepo watu wawili. Sasa sijajua yule mwingine ni nani. Ila ngoja nifanye uchunguzi, baadaye nitakugea jibu kamili.
Nililihisi tu hilo toka muda kwamba yule binti atakuwa na kitu. Lakini ngoja tuchunguze kwanza. Kisha hapo tutapeana majibu.
Sawa Chite. Mimi naenda.
Amani iwe kwenu wana Mbwigu.
Na kwako pia.
Kidawa, hivi sasa nimetoka shamba na ndani ya msimu huu tumevuna mavuno mengi sana. Hivyo basi nimeona sio mbaya nikimletea na yeye Kwege apate chochote kitu. Kidawa, nadhani unafahamu fika kuwa mimi nampenda sana Kwege na nafanya haya kwa sababu yote nampenda. Tafadhali naomba upokee.
Kwa hiyo ndio unakaidi na kupinga amri ambayo anatoa Kimungu. Wakati unajua Kimungu ameshatoa amri mara nzima hii. Mkulima yoyote anayelima nusu ya mazao yake ampelekee. Wewe umekaidi. Umeona Kimungu anafaidi, umeamua kuja kumuonga huyu mwanamke. Sasa basi, subiri kupata tunzo ya mapenzi.
Kimungu, nimekuita hapa ujionee wewe mwenyewe kwamba huyu mshenzi badala ya kuleta mazao yake kwako anaenda kumwonga mwanamke. Unafanyaje mtu kama huyu Kimungu?
Kijana, nilitoa amri katika hii himaya kwa wanahimaya wote kwamba atakayekiuka amri zangu, maagizo yangu, lazima nimpatie adhabu.
Kimungu, lakini nahitaji msamaha kutoka kwako Kimungu.
Hakuna cha msamaha wowote. Unadharau kijana. Sasa nitakupa adhabu ikawe funzo katika himaya hii nzima.
Dizonga, Dizonga. Mdogo wako, mdogo wako.
Mdogo wangu kafanya nini?
Kakamatwa na Kimungu.
Mdogo wangu Segero?
Ndiyo, mdogo wako Segero.
Njoo. Segero. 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 Mmefanya nini mdogo wangu? Segero.
Dizonga, vipi?
Mimi mwenyewe sijui. Segero.
Segero. Segero. Segero.
Sizo, tumpeleke nyumbani.
Binti, unajikuta na mdomo mdomo sana na kuingilia mapenzi yangu. Sasa basi, hautokuja kuongea tena katika maisha yako.
Dada! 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 Dakidawa! Dakidawa! Dada! Dakidawa, mimi nakuita muda wote kumbe uko hapa. Umeshindwa hata kuniitikia. Dada. Vipi, mbona unalia? Ina maana uongee umekuwa bubu? Hivi sisi tuna matatizo gani katika himaya? Ni watu wa kuandaa watu kila siku dada yangu. Tumekosea nini sisi? Dadangu, ila usijali, yote ni maisha tu haya.
Dizonga, samahani kwa kukustua. Pole sana kwa msiba mdogo wako.
Hebu acha unafiki. Wewe ndio ulihusika kwenye kifo cha mdogo wangu na bado unakuja kutoa pole.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe na kimungu lenu moja. Afu nisikize Chite. Nimeshakwambia sitaki unifuatilie. Kwa nini unanifuatafuata lakini?
Lakini Dizonga, basi jaribu hata kuwa mpole basi.
Yaani mmeniulia mdogo wangu, bado mnanifuatafuata. Mnanitaka na mimi nini? Nimeshasema sitaki. Ah. Toka! Toka Chite.
Pole kwa matatizo Kwege. Nimepata taarifa kwa aliyomkuta dada yako. Ila usijali, yataisha tu.
Hawa mabinti nimewafanyia mengi mabaya, lakini wao wanaonekana wema kwangu. Hii inamaanisha nini?
Toka msiba mdogo wangu Segero hatujaonana kabisa. Na imani yangu niliamini wewe ndio faraja yangu.
Dizonga, Dakidawa sasa hivi haongei, amekuwa bubu.
Kidawa amekuwa bubu?
Ndiyo. Toka msiba wa Segero ulivyoisha, hali ndio imemkuta.
Nimeshajua alilofanya hili. Sasa ama zake ama zangu.